Bidada amekaa hapa sitting room. Ndo siku ya kwanza amekuja kunako hii ajira mpya aloipambania kwa muda mrefu. Amepewa kazi ya kumwendesha mtoto wa tajiri. Akiwa amekaa na msubiri huyo tajiri aje, muda si mrefu mtoto wa tajiri anakuja ambaye huyu bidada ndo anapaswa kuwa anamuendesha. Ni kipofu, haoni, anatembea kwa kutumia bakola. Kwenye maelezo wakapishana Kiswahili, maana katoto kama kalikuwa kanaleta dharau. Dereva akaona wewe mtoto hauna adabu, ina maana wewe kwani hujafundwa. Wakafokeana fokeana hapa, mambo yakawa mengi, muda ukawa mchache. Binti akamwambia ondoka, siwezi kuendeshwa na mtu mpuzi. Kwanza wewe unavyoonekana unaonekana wewe hata tako huna, ndio maana unakuwa akili zako wewe umechanganyikiwa au? Dereva anaona yani we katoto. Binti kwanza akamkamata, alimng'ata huyu dereva, unaita dharau. Dereva akaona we hii kazi mimi siitaki wala siwezi kukaa kumwendesha mtoto mwenyewe chizi huyo. Muda si mrefu babake na yule mtoto anarudi kutoka kwenye mihangaiko yake. Anakutana na huyu bidada anataka kuondoka, anasema hii kazi kwake itakuwa ni ngumu sana, maana huyo mtoto sio mtu, ni anazingua kinoma na mpaka amemng'ata. Anadharau, kwani hajafunzwa? Mbona hana nidhamu? Siwezi kukaa namfanyia kazi mtu kama yule. Baba akataka kumbembeleza binti asiache kazi, binti akasusa na akasema afunguliwe geti aondoke. Binti ikabidi asepe. Baba akaja kuzungumza na binti yake, shida ni nini? Mbona najitahidi sana kukuletea watu ambao watakusaidia mwanangu, lakini unakuwa na mapepe, shida nini? Binti anasema simtaki, hana adabu yule, kwanza anadharau, siwezi kufanya kazi na mtu ambaye anadharau. Baba anasema sasa nani ambaye atakaye kuhudumia mwanangu? Kila mtu nikimleta ni shida. Yaani hapa sisi tunafanya kazi ya kufukuza watu kila siku, ni nani ambaye mtakaa mkaelewana? Hebu taratibu mwanangu, hivi vitu take easy, angalia shida iko wapi, tutatue matatizo. Binti wakati akiwa anaondoka, bosi akampigia simu akamwambia arudi na atamwongeza mshahara mara mbili. Binti alianza kususa, hamna, haiwezekani, mimi siwezi kumfanyia kazi mtoto, mtoto amenitukana sana hivi, unajua amenitukana na amening'ata, ameniumiza. Bosi akamwambia atampa mshahara mara tatu ya namna ambavyo alikuwa amekubaliana. Yaani ilikuwa analipwa 500,000, akaambiwa atalipwa 1.5 milioni. Binti akaona 1.5 milioni, kwa 1.5 milioni narudi. Huku nyumbani mwamba ana kidemu chake fulani hivi huwa anakuja, ambacho anatazamia huenda akakioa hivi karibuni, ni mchumba. Ila dogo na huyu mchumba wake na baba yake havielewani. Binti ni mchicha mwiba kweli, yani huyu ni akikugandia ni anakuchoma, ni wa moto kweli kweli. Binti na huyo mamake wa kufikia wanaleteana maneno, mama wa kufikia na nuna. Binti anasema sitakubali, mwanamke wa ajabu, hata kupika hujui, ukae humu ndani uolewe na nani? Hiyo itakuwa ni ngumu sana. Akitoa malalamiko kwa mumewe kuhusu mtoto, anaambiwa kaza, ni mtoto wetu tumvumilie. Dogo linakula hapa linasema mbona chakula hakina ladha? Hivi hiki chakula kimepikwa na mwanamke? Baba, huyu ndo unataka uoe mwanamke anapika chakula hakina ladha? Tunatafuna tafuna tu, sijui ni mijitu gani hapa tunatafuna. Hatuwezi kuwa tunakula vyakula kama hivi. Oh my God, mi siwezi hata sijisikia mtu tena akula mimi. Sijui hata nifanyeje. Ngoja tu nile aka kanyama nikalale. Baba anasema mwanangu jitahidi basi hata ule. Mimi siwezi tena, chakula ni kibaya. Mwanamke anajisikia vibaya, baba inabidi amtulize tu mwanamke, maana mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa kumekucha asubuhi, baba anataka aondoke kwenye mitikasi yake, yupo pamoja na huyu mchumba wake, ikabidi amwage mwanae na mwambie mzee anaenda kazini, maana kumekucha, babako inabidi akahangaike tupate ugali moto. Akaitoa pesa na akampa huyu mchumba wake, akamwambia dereva atakuja muda si mrefu, na akija hapa atapewa hii pesa kwa ajili ya kwenda kufanyia service gari, ila pesa nyingine aweke mafuta. Mtoto akasema hebu ngoja, dereva gani? Yule ambaye hana adabu. Baba akamwambia mwanangu, kuna muda inabidi jitahidi kuwa mtu mwema, hawa watu sisi kupata watu unaowataka wewe itakuwa ni ngumu. Binti akasema hebu ngoja, sasa kwa nini hizo hela za kufanyia service gari yangu unampa huyo mpenzi wako? Ina maana anataka kuchukua nafasi yangu, kwa nini usinipe hela mimi mwenyewe? Hey, mzee anamwambia taratibu sasa, inawezekanaje? Kwa hiyo anachukua nafasi yangu, gari ya kwangu mimi inafanyiwa service, dereva wa kwangu mimi, hela unamwachia yeye, uniachie mimi? Niachie hela zangu mimi mwenyewe, nitampa dereva wangu. Baba akamwambia mwanamke wake taratibu, mambo yasiwe mengi, huyu mchukulie kama alivyo, unamjua. Pesa ikabidi apewe kipofu, atajua mwenyewe atakavyompa dereva wake. Muda si mrefu dereva amesharudi, akakutana na bosi na akapewa maelekezo. Pesa anayo bosi wake mdogo huko ndani, atampa pesa kwa ajili ya service. Ajitahidi kuwa mwema kwa mtoto wake, hataki kabisa kelele. Baada ya binti kupewa maelekezo, ikabidi aingie ndani, maana bosi amemwambia pesa atachukua huku ndani.
Sasa alivyokuja huku ndani, pesa yenyewe amepewa haijatimia kama pesa ambayo bosi aliambiwa atapewa, na binti ni mgaigai, ukileta mapepe ananyenyua bakola, uko wapi? Uko wapi nikuchape bakola? Ikabidi dereva aendelee na utaratibu mwingine, maana mambo ni mengi, muda ni mchache. Binti akamuita yule mama yake wa kufikia, akamwambia, we, kwani uko jikoni umepika kitu gani? Mimi najisikia kula, mbona mpaka sasa hivi upo kimya? Huyo akasema, si ulisema chakula changu hakina ladha, sasa unataka kula nini? Naongea na wewe unaongea. Anataka mtie bakola. Yaani humu ndani ni eka eka, aka katoto ni kanazingua. Wanakimbia kuchapwa na bakola, na kanasema unadhani mimi sijui kupika? Mimi naweza kupika na nikapika vitu vikawa buruburu. Kakaingia mpaka jikoni, kakaenda kakaseti seti, sijui kanataka kapike kitu gani, kuona akaoni kanapapasa. Mama akaenda nje huko akazima mtungi wa gesi, utajua wewe mwenyewe. Washa washa moto na wewe, washa washa moto na wewe, gesi haiwaki huko jiko, alitaki kutoa moto, alafu akakafungia huko jikoni. Mida hii dereva ndo anakuja anasikia kanapiga kelele huko jikoni, kukafungulia kakaanza na mabakola. Yuko wapi? Yuko wapi? Kwani dereva anamwambia sio mimi bwana, mimi nimekufungulia tu mlango hapa, nimekusaidia. Kwani nilikufungia mimi? Yuko wapi huyo mwanamke? Anakatafuta huyo mwanamke ili amtie bakola. Yuko wapi? Yuko amesimama wapi? Yuko wapi? Yuko huko. Anambia mimi niko mimi tu hapa, hakuna mtu yote. Wewe mbona unahangaika, unataka kupiga kitu gani? Alivyorudi baba dogo ikabidi amshtakie kilichotokea. Huyu mwanamke nishakwambia hafai kabisa, sio wife material. Hivyo unaweza ukaamini kuwa leo mimi sijala na alinifungia jikoni, hataki kabisa nipike na nikashindwa kutoka jikoni, dereva ndo kaja kunisaidia na chakula hajanipa. Babake still bado anaendelea kuongea na huyu mtoto, ajaribu kuwa mwema kwa sababu pia anajua mwanae ana changamoto ambazo zinamsumbua kuishi na watu na kuwa kipengele. Ikabidi aje aongee pia na mkewe ili mwanamke angalie namna gani anaweza akatafuta namna ya kuishi na yule mtoto, kwa sababu yule mtoto kuna vitu fulani ana changamoto. Mama anakuwa mkali, anasema wewe unamwangalia tu mwanao, huniangalii mimi, vipi kuhusu mimi? Mtoto ananidharau, muda wote ananyoshia mbakola, anataka kunipiga. Si nilipiga pale chakula juzi akasema hakina ladha, lakini leo unarudi mimi ndo nanipa lawama. Mida hii mtoto hataki kula, hataki kuamka kutoka kitandani. Baba anamwambia wewe ulikuwa unalalamikia ujala, nimerudi chakula kimepikwa, twende tukale. Mtoto anasema mimi siwezi kula, nitakulaje sasa wakati kwenye nyumba ya babangu mimi nanyanyasika, nafokewa na mwanamke ambaye amekuja tu. Baba ameshasahau kila kitu kuhusu mtoto wake. Mimi sijisikii kula, mimi nitapoa tu hivi hivi, hakuna namna yote mimi nitajisikia kula. Mwanamke anachoka kweli, anampigia simu shoga yake, anamwambia huyu mtoto mimi ananichosha, lakini hakika huyu mtoto nitamnyoosha. Kwa sababu kwenye hii ndoa kipengele ni huyu mtoto tu. Vitu vingine vyote viko vizuri, kipengele kinabaki kwa huyu dogo. Dogo muda huu akiwa anakula, mashauzi ni mengi, kelele kama kawaida, chakula kimemshinda, ni kibaya, sio chakula kizuri. Anamtuma dereva aende akamletee chakula. Dereva mpaka sasa hivi uko wapi? Unajua kama ukichelewa hicho chakula utakula wewe. Sitakula kabisa hicho chakula. Mida hii dereva analeta chakula, oda imekosewa kidogo. Namna alivyoagiza dereva akajichanganya, oda imekuja sio ile. Dereva akamuomba bosi yale, bosi akagoma, hataki kula hicho chakula, kirudishwe huko kilipokuwa. Au tofauti na hivyo yeye akakile tu, yeye hawezi kula hicho chakula. Dereva akaona basi sio kesi, kama bosi umeona huwezi kukila, mimi nina njaa, ngoja niende nikale. Dereva kala kuku, katafuna kila kitu, vimekaribia mwisho, viko mifupa. Binti anakuja anamwambia, nimebadili mawazo, hebu nenda ukanipashie hicho chakula unipe nile. Mambo yako unaelekezwa vitu unakosea kosea. Kanipashie, amka sasa hivi bwana ukanipashie chakula nile, nasikia njaa kali. Binti anasema tena chakula kipi? Si uliniambia mimi ni kile, unaweza nikipashe. Mbona unakuwa hivyo bosi? Kaambia, hey wewe binti, yani chakula changu umekula. Umekula nakata mshahara wako. Yani mimi chakula changu unaleta afu nakula. Binti anaona Mungu wangu, huyu mtu ana matatizo gani? Mbona huyu mtoto ana changamoto hivi? Mtu mwenyewe ameniambia mimi nile, alafu nimekula sasa hivi ananiambia ananikata mshahara wangu. Akakaa na mlinzi anamwambia, wewe huyu mtu huwa mnaishi naye vipi? Anasema we sio wewe tu, watu kibao wamekuja wanachemka wanaondoka. Huyo mtoto ni kipengele kuishi naye, bonge la changamoto. Mida hii bosi akawa anaongea na simu, anamwambia agent amtafutie mdada wa kazi ambaye anaweza akamudu kuishi na mtoto wake, maana humu ndani mtoto wake kuna muda anashindwa kula, maana tayari ameshaona mkewe kumhudumia yule mtoto inakuwa ni changamoto, kwa inabidi ajiliwe mtu ambaye atakubali ekaeka yule mtoto. Binti akasikia, akamfuata bosi akamwambia, bosi, hauna sababu ya kutafuta mtu mwingine, mimi naweza kupika, naweza nikamudu, nipe hiyo kazi, mimi mwenyewe naitaka hiyo kazi, kwa nini usinipe mimi? Bosi akamwambia, we utamweza mwanangu, utaweza? Anambia mimi nitaweza. Alafu kuhusu dereva, sasa udereva ule mtoto hana ruti, na akiwa ana ruti si ndio yeye ametoka, ndo mimi natoka naye, nikirudi si ndio wote tumerudi. Mimi nipe hiyo kazi bosi, naweza kabisa nikamudu. Bosi akamwambia usijali, kazi nitakupa. Ikabidi aje kuongea na mtoto wake kumwambia Kuhusiana na huyo mtu ambaye anatakiwa awe dada yake wa kazi. Akamwambia ni huyu dereva wako nataka awe dada yako wa kazi. Binti akasema yule mjinga yule ambaye anaweza akala hadi chakula changu, anakula chakula cha watoto, mimi yule simtaki bwana, mtu hapana, inabidi aache kabisa, mimi siwezi kuwa na mtu kama yule, nitafutie mtu mwingine, mimi sikubali kabisa. Kumekucha asubuhi, binti kaenda nyumbani, kaleta mpaka begi. Baba anamwambia huyu hapa dada yako wa kazi ndo yule yule ambaye wewe ulikuwa humtaki. Mwanangu, kuna muda kwenye maisha hatuwezi kukupa kila unachokitaka, wakati mwingine tutakupa ambacho kinawezekana. Huyu ndo amewezekana, komaa, tafuta namna ya kuishi vizuri na watu. Dogo japo alikuwa na mind, lakini hakuna namna. Mzee alimchekecha mpaka akaingia kwenye mfumo, akaona yes, mambo yanaweza yakaeleweka. Sasa baba akasafiri kidogo kikazi. Huyu binti ndo akabaki humu ndani anahangaika na huyu mtoto, na yule mama akufikia naye alikuwa na mitikasi yake baada ya basha yake kusafiri, naye pia hakuwepo. Kwa mambo yakaanza humu ndani sasa, maisha ya binti pamoja na huyu bosi wake. Bosi ni mashauzi. Naongea dakika mbili, dakika mbili anataka akutie bakola. Yaani akisikia unaongelea tu uelekeo huu, bakola linanyoshwa kuja huko, usipolidaka unapigwa bakola la kichwa. Sasa huyu binti ikabidi atafute namna ya kuishi na huyu mtoto. Anaweza akamfuata chumbani asubuhi, mbona unanuka mavi wewe, umetoka chooni? Unatoka chooni unakuja chumbani kwangu moja kwa moja tu. Ni mashauzi, yani ni mbwembwe. Ana mbwembwe huyo, alafu vitu vyenyewe havioni. Chukua hizo nguo zangu ukazifua haraka haraka. Mpaka sasa hivi hujafua nguo zangu. Anarudi anashika nguo anainusa, anasikia haijafuliwa. Mbona nguo haijafuliwa? Wewe kwa nini nguo haijafuliwa? Bosi unajua nilivyobeba labda itakuwa ulisahau vipi? Macho yako yalikuwa yanaangalia nini? Hujui ni ndo gauni ambalo mimi nalipenda na leo nilikuwa nataka nilivae. Nenda ukafue sasa hivi. Yaani ni unafokewa, unapelekwa spidi. Leo bwana wakawa na mtoko. Binti anaendesha, yule haoni, anaanza kumwambia wewe unaendeshaje? Hivi unaona unaendesha kama mpumbavu. Wewe umesoma kweli driving wewe? Una leseni ya kuendesha kweli? Wewe kaambia bwana unazingua bwana. Wewe mimi naendesha, unaona mimi ninavyoendesha? Unaona ninavyoendesha? Usiendeshe hivyo. Hebu paki gari yangu, paki gari yangu. We paki gari pembeni hapo. Sitaki kabisa mambo yako ajabu ajabu. Usije ukanitoa roho mimi nakwambia mtu unaendesha gari hivi. Hivi ndio unavyoendesha gari, unaendeshaje hivi? Hivi unaona ninavyoendesha? Wewe unaona hivyo ninavyoendesha? Unakwepana na magari ovyo, unaona mimi nakwepana na magari ovyo. Na mimi naweza kuendesha. Anaanza kumpiga na mbakola kule kule. Kaambia shika funguo mpuuzi wewe. Chuka endesha gari lako wewe mwenyewe. Unajua na wewe sijui ndio naendesha. Unadhani mimi nikwaga siendeshi hili gari? Naendesha mara kibao tu. Anaenda kuingia ndani ya gari, linaenda kuvuka barabara, hata hajui mlango uko wapi. Ngoja ngoja, rudi huku utakuja ugongwe. Kwani mlango uko wapi? Mlango uko wapi? Kafungua mlango wa nyuma anaingia. Kwani steering iko wapi? Steering iko wapi? Anamwambia endesha. Si unajua kuendesha? Unaniuliza mimi steering iko wapi wakati wewe unajua kuendesha? Wewe si dereva. Binti akapapasa mpaka akafika steering ilipo, kuchomeka funguo akashindwa. Funguo unachomekea wapi? Njoo uchomeke tu funguo mimi naendesha. Akaambia ni mpuuzi wewe. Binti akamdindia. Bosi akanengeneka, akachemka. Mwisho wa siku akaanza kuwa mpole. Sasa dereva sikia, unajua kibinadamu kuna vitu hata mimi nakosea. Naomba tu tuchukuliane kibinadamu na mambo yasiwe mengi kwa sababu muda ni mchache. Rudi tu kwenye gari uendeshe turudi. Akamwambia tena uwe na adabu bwana. Wewe ni katoto kadogo sana, unakaa unaendesha watu wazima vipi? Mimi napambana nihakikishe vitu vinaenda sawa. Hebu twende haraka haraka huko. Alikapeleka speed yako kwa sababu kameshatubu kenyewe, alikanyoosha, akaendesha gari, kamenuna hako, kamenuna, akataki kabisa kuongea. Baadaye wameenda wakaanza kuelewana, binti akaanza kuplay na mziki kabisa, japo kalikuwa kamenuna, akaanza kutikisa kichwa kanacheza. Sasa baada ya kutubu kwa huyu binti ikabidi kabadilishe tabia, maana kameshaona binti naye ni mbogo, alafu kameshajiona kama kanazingua vitu akaviwezi. Leo kameletewa juice, wakati kanakunywa juice kakaleta mapepe, juice sio hiyo kanayotaka, kakamwaga chini juice, afu kakamwambia Velo, hivi Velo unanisikiza vizuri? Velo juice gani unaniletea? Juice gani unatengeneza Velo? Si ulitaka kazi ya kupika humu ndani, kumbe hata juice kutengeneza uwezi, si ndio Velo? Baadaye kakaanza kulia. Kalilia kweli, kakalia kinoma mpaka Velo ikabidi akae akabembeleze. Kakaanza kumsimulia kwa nini kako hivyo. Walikuwa na familia yao vizuri, baadaye huko nyuma sijui nini kilitokeaga huko zamani, mambo yakawa mengi, muda ukawa ni mchache. Kuna watu walivamia wakampiga shaba mama yake akafa, kenyewe wakakatoboa macho, ndio maana mpaka leo macho akaoni. Kwa ilitokea tu kipindi ambacho babake alikuwa bado na maisha magumu. Kwa ikapelekea kakaka anachukia watu sana, akataki kuishi peace na watu kwa sababu watu ndo waliokafanyia ubaya mpaka kakawa hivi. Kalikuwa kanaona fresh, kakimkumbuka mama yake alivyouawa kikatili, kanaumia sana, kanaona binadamu sio watu kabisa, hao watu ni kuishi nao kimbwa mbwa, ndio maana kanaishi na watu kimbwa mbwa. Kuna muda kanafanya makusudi kama sehemu ya kulipa visasi. Velo akakambia ukiishi na hivyo visasi havitakusaidia kitu kwa sababu utaendelea kuteseka. Inabidi usamehe, usahau ili uruhusu nafsi yako iweze kutulia na uweze kupumua.
Usiende kwenye hiyo pressure kwa sababu utajikuta upo kwenye shida. Usipende kukaa hivyo. Sawa mwanangu? Akakumbatia. Kulivyokucha asubuhi, Vero anasafisha, kanakuja kanamuita Auntie Vero. Vero akashtuka, leo ndo naitwa auntie. Kakaanza kuwa kacheshi kwake na kakamwambia, leo nilikuwa natamani tuende sehemu yoyote ambayo nitapata mziki, nitaenjoy, sehemu nzuri ambayo wewe unaijua, bila shaka unaijua. Binti akasema, lakini nasafisha, usijali, uendelea tu kusafisha. Ukimaliza kazi zako za kusafisha vizuri, niambie kama umeshamaliza, tunaondoka. Pole sana na kazi, maana najua unaamka asubuhi sana kupambana na kazi. Vero anaona toba. Sasa leo baba ndo alikuwa anarudi kutoka kwenye hiyo safari yake, amerudi nyumbani, mizigo inaingizwa ndani, amepakuta hapa nyumbani hakuna mtu, wale wametoka maana walienda leo kula burudani. Sasa mida hii wanarudi, gari mziki mkubwa kinoma, katoto kanacheza na Vero anacheza, wanakata tu mauno wanayarudi, hawajui kama bosi amesharudi hapa ndani. Bosi akatoka ndani, anasikia sauti kubwa ya mziki, anacheza tu. Vero alivyomuona bosi akashtuka, hakukambia katoto kama babako amerudi. Katoto kanalopoka si akaoni, yani jamani leo nimekula burudani, Vero leo umenikosha. Unajua kile kiwanja ulichonipeleka, yani nina furaha muda wote. Vero kwenye maisha yangu umekuja kunipa furaha kubwa sana. Baba anasikia anaona, huyu Vero nilikuwa najua hapa nitakuta mashtaka, narudi watu wanapata furaha kubwa. Sasa bosi ni kavu kidogo, huwezi kuongea kitu chochote. Binti muda huu akajua baba amerudi na akaja kuongea naye, mwanangu mbona una furaha sana? Mtoto anasema Vero ni mtu sana, sikuwahi kutegemea kama huyu binti ni mtu kwa kiasi hiki. Vero nimekaa naye amenifundisha vitu vingi sana kuhusu binadamu. Ameniambia pia nisahau, nisamee yote ambayo yalitokea ili nisiendelee kuishi na kisasi na maumivu, maana sasa hivi naoishi nao sio wale wabaya ambao walinifanyia mimi ubaya. Nikiendelea kuishi na hii kisasi na maumivu nitajikuta mimi mwenyewe naishi kwenye maisha magumu. Baba akamwita Vero na akampa shukrani sana kwa yote aliyofanya kwa mtoto wake, maana ametengeneza furaha ya mtoto. Na akamwambia mkewe, tunapaswa tumpe Vero zawadi kwa sababu ni muda mrefu sijai kuona mtu anakaa na mwanangu na mwanangu anafurahi kiasi hiki. Mwanamke kama anakunja, hamna sababu ya kufanya hayo yote. Baba anatoka kwenye mitikasi yake anamletea Vero zawadi kwa sababu amekuwa mwema sana kwa mtoto wake. Mtoto anasema nilikwambia babangu ni mtu safi, vipi ni nzuri? Anasema we ni nzuri sana. Baba anarudi anamwambia mkewe kuhusiana na namna ambavyo amempa zawadi Vero. Mwanamke ana mind inamuuma, anaona Vero ndo anaonekana wa maana kwa sababu ya aka katoto. Aka katoto inabidi nifanye vyovyote ninavyofanya, hata kafe humu ndani kaondoke. Aka katoto ndo kataharibu kila kitu. Amani na mpenzi wangu inaisha kwa sababu ya aka katoto. Kwa mimi nisipokuwa mwema wa aka katoto naonekana siko poa. Kachukua mapovu ya sabuni kamwaga mlangoni huko, anasema ukitoka ukikanyaga uanguke hapa tu upasuke ubongo. Anavyoongea hivyo Vero yuko nyuma akamwambia unataka ufanyeje? We Vero anakuhusu nini? Mama alikuwa mkali wa kuwashiana moto na Vero. Vero akamwambia mwanamke kumbe ni mchawi, ni mbaya. Umuue mtoto wa mwanaume wako ili unufaike nini? Alipigwa makofi na huyu bosi wake, kesi ikafika mpaka kwa mzee. Mwanamke anasema ona huyu mwanamke anajibizana mimi, anajibizana ananipiga mimi makofi kivipi? Vero anasema wewe ndio umenipiga mimi. Unataka umuue mtoto wa huyu mwanaume kusaidia nini? Anasema wewe, nikamwambia mimi sijakukuta umemwaga mapovu, nilikuwa na deki. Una deki bila deki hiyo? Ulikuwa una deki nini? Si nimekukuta unanuia huyo mtoto aanguke afe, itakusaidia kitu gani? Mtoto akasema afu baba ni kweli. Akamwambia wewe kaa kimya, unaongea kitu gani? Vero alifokewa kinoma na akaambiwa huyu ni bosi wako, hupaswi kumjibiza tena hata siku moja. Bosi anasema Vero afukuzwe kazi sasa hivi aondoke. Bosi anamwambia Vero toka hapo, ila hakuna mtu kufukuzana kazi hapa. Bosi ameondoka. Vero anamwambia hilo limechemka, unadhani nitafukuzwa? Tupinge. Hakuna cha kupinga kitu chochote. Katoto kalivyosikia babake ameondoka kakaja huku na bakola ili kasaidie. Yuko wapi? Yuko wapi huyo analeta mapepe? Sogea huko. Wewe nitakupiga na fimbo. Wewe mwanamke. Kanataka kamchape na bakola, mwanamke tayari ameshasepa. Vero akamchukua mshikaji wake, mwanamke akaenda kuwasha moto, anataka Vero afukuzwe atoke humu ndani. Maana Vero amekuwa mtu ambaye anampa huyu binti furaha, na kitu ambacho yule mwanamke hataki ni kuonekana kama yeye anaonekana hawezi kuishi na mtoto wa mumewe. Vero anacheza na binti, wanafurahi sana, wanacheka mbele ya baba, baba anatabasamu. Huyu mwanamke akija akiona roho inamuuma, maana anatamani ingelikuwa yeye, lakini tayari walivyoanza hawakuanza vizuri, walianza vibaya. Kurekebisha itakuwa ni ngumu sana, itawachukua muda sana kiasi kwamba mambo yanaweza yakashindikana. Midaini usiku, baba ametoka kumwangalia mwanae amelala vizuri. Mama kaingia anataka kumuua huyu mtoto, pote le pote huyu mtoto afe tu. Kachukua mto anambana na mtu anataka kumuua. Baba kaja akamfuma. Ilimuuma sana, akakumbuka wema wote, na huyu ndio yule mwanamke alikuwa anataka kumuoa.
Mwamba akaona haitawezekana. Anaongea na mshikaji wake hapa, anamwambia kiukweli yule mwanamke kaka vimeshindikana. Alitaka kumuua mwanangu. Nimemfuma kwa macho yangu hata sio kuambiwa na mtu. Nimeachana naye mwanangu, ngoja aondoke nitapata mwanamke mwingine. Mtoto anamwambia baba yake, kwa nini unatafuta mwanamke wakati una mwanamke ndani ya nyumba? Au unatafuta kitu gani? Mbona kuna mwanamke mwema humu ndani? Kwani huyu binti huyu bektatu wangu sio mzuri? Sio mzuri au ni mweusi sana? Baba anamwambia kwa nini unasema hivyo? Mimi nasema hivyo kwa sababu binti ana tabia nzuri. Binti ni mwema. Unahangaika kutafuta wanawake usiowajua wakati kuna mtu yuko hapa ndani. Tumeshamchunguza, tumemwona ni mwema. Najua labda anaweza akawa na kuvutia, labda hana tako, maana nishawahi kumshika nikaona tako kidogo hamna, lakini anaweza akawa na roho nzuri. Kwani si unaweza ukamuoa tu kwa ajili ya kuwa na roho yake nzuri isipokuwa tako lake. Mida hii binti akaitwa pembeni hapa na huyu bosi wake akaambiwa, vipi kama baba yangu atakupiga saundi? Unajua mzee wangu ni anakuelewa na mzee wangu kama anaweza akakupiga saundi muda wote, jiandae kwa hilo. Mara baba anakuja, binti akazibwa mdomo, tulia. Sasa binti tayari ameshapata udaku, muda wote anaweza akachezea mtongozo kwa bosi wake. Kwa hiyo anajiandaa tu kupokea mtongozo. Na aka katoto ndo kanaunganisha doti hapa. Wakikaa pamoja inabidi kaunganishe cheche. Na kweli baba akaambiwa binti yuko tayari, na baba piga saundi huyo binti. Baba ikabidi aanze kupiga saundi. Umekuwa mwema, umefanya vingi kwa mwanangu. Hakika naona hata kuwa wife material unawezekana, kwa sababu unaweza kuikusanya hii familia pamoja. Binti, mimi nataka nikuoe wewe mke wangu. Binti akadua, bosi, oh, Mungu amenipa nilichokitafuta kwa muda. Inaitwa Movie Bank 1. Tukutane Movie Time, ndio kituo kinachofuata. Endelea kusubscribe, share, comment, turn on notification bell. Bye bye. Muwe na Jumapili njema wanafamilia.